Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunasema alhamdulillah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake kwetu. Miongoni mwa neema hizo, neema kubwa kabisa, neematul Islam, neema ya Uislamu. Akatujaalia kuwa katika ummati Muhammad, miongoni mwa neema kubwa mno, neema ambazo hata baadhi ya mitume aliyowapa daraja Mwenyezi Mungu ya kuwa mitume, lakini bado walitamani angalau wangepata nafasi ya kuwa wao ni katika ummati Muhammad. Kwa hivyo tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo, lakini bado tunaendelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia rehema zake na fadhila zake atujaalie sisi kuwa miongoni mwa waja wake wa peponi, sisi pamoja na wazazi wetu na vizazi vyetu na ahali zetu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Darsa zetu katika Suratu Hudi bado zinaendelea.
Kutaja visa vya mitume mbalimbali na nyumati zao. Kutajwa kwa visa na nyumati mbalimbali kwa wakati wa Mtume Muhammad. Aliambiwa Bwana Mtume, wa kullan nakusu alaika min ambai rusuli, kila pale tunapokupa habari za mitume waliotangulia, si kwa jengine isipokuwa linuthabbita bihi fuadak, tunakutaka uendelee kuwa madhubuti. Kama utakumbuka wakati wa Nuhu walimkataa watu wake. Ukikumbuka watu wa Ibrahima waliamua kumchoma moto watu wake. Ukija wakati wa Musa walikusudia wamuue watu wake, kadhalika na mitume wengine. Kwa hivyo wewe Muhammad, yale yatakayokuwa yanakutokea usivunjike moyo, bali urudi nyuma uangalie mitume waliokutangulia kabla yako, vipi walifikwa na matatizo kutokana na nyakati zao, lakini Mwenyezi Mungu aliwaokoa na hatimaye kuwapa ushindi. Kwa hivyo na sisi wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bado tunapita katika njia aliyopita kiongozi wetu. Kwa kuukubali Uislamu, tuna mengi yataelekezwa kwetu na maadui. Kuna mikakati mingi inafanywa dhidi yetu, lakini pamoja na hayo tusivunjike moyo, kwani sisi tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyowanusuru nyumati nyingine zilizotangulia kwa kushikamana na mitume yao, na sisi Allah atatupa ushindi kwa sababu ya kushikamana na mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Tusiwe na shaka katika hilo. Kwa hivyo leo darasa letu linaingia katika kisa cha mtume wa sita ndani ya sura hii, Suratu Hud alayhi salam. Allah tabaraka wa taala anasema, wa ila Madiana, anaambiwa Bwana Mtume, kumbuka Muhammad, uikumbuke nchi ya Madiana. Arsalna, tulimpeleka ila Madiana, katika mji wa Madian, akhahum Shuaiba, tulimpeleka ndugu yao Shuaibu awe ni mjumbe wetu wa kuwafikishia dini yetu, dini iliyo sahihi kwa manfaa yao katika dunia yao na akhera yao. Ujumbe huo tulimtuma ndugu yao Shuaibu awapelekee jamaa zake watu wa Madian. Anasema Mola wetu, wa ila Madian, kwa maana wa arsalna ila Madiana, tulimpeleka katika mji wa Madiana akhahum Shuaiba, ndugu yao Shuaib. Qala, alisema Nabii Allahi Shuaibu katika daawa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, jambo la kwanza muabuduni Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi. Neno ubudu llaha, mahala pote linapokuja neno hili, maana yake panakusudiwa kumpwekesha Allah katika ibada, kwani hata mushriku arabi kwa mbali walikuwa wanatambua uwepo wa Mungu, lakini hawakuwa wanamwabudu Mungu kwa ikhlasi. Walikuwa wanayaabudu masanamu wakiaminishana kwamba ili wapate radhi za Mwenyezi Mungu ni lazima wafanye wasila wa kuyaabudu haya, ndiyo yatawafikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu. Ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa hatuwaabudu kwa jengine isipokuwa hawa wana mafungamano na Allah.
Kwa hivyo tukiwaabudu hawa watatufikisha tukiwa salama kwa Allah mtukufu subhana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kuabudiwa hivyo, hataki kuabudiwa akishirikishwa na chochote. Kwa hivyo mitume wote aliyowapeleka Allah kwa idadi iliyokuja katika 124,000, neno la mwanzo mitume hao kwa nyumati zao, ani'budu llaha, muabudieni Mwenyezi Mungu, mpwekesheni Mwenyezi Mungu. Hili ndiyo neno walilokuja nalo mitume wote. Muhammad kaja na neno hilo, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Huu ni ujumbe wa Mtume Muhammad na mitume waliotangulia kabla yake. Hakuna mtume aliyokuja kusema niabuduni mimi, wala mimi mtoto wa Mungu, wala mukitaka kupata radhi za Mungu abudieni mashetani. Hayakuja maneno hayo. Kila mtume anakuja na ujumbe kama huu ulio usoni. Wa ila Madiana, kwa maana wa arsalna ila Madiana, tulimpeleka katika mchi au mji wa Madian, akhahum Shuaiba, tulimpeleka ndugu yao Shuaibu. Qala, akawambia jamaa zake, ya qaumi ubudu llaha, enyi jamaa zangu mpwekesheni Allah katika ibada. Ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna mola nyinyi anayestahiki kuabudiwa kwa haki asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili alilopelekewa Nabii Allahi Shuaibu ni kukemea dhulma, akasema wala tanqusul mikyala wal mizan, na katika miamala yenu mnapouziana, kama mnauziana kupitia pishi, basi ihakikishwe pishi imejaa katika utaratibu unaokubalika. Kama munauziana kupitia uzito, kama kilo moja ijulikane kweli hii ni kilo moja, ndiyo wala tankusul mikiala, musipunguze na kupunja katika vipimo vya ujazo, walmizana, na wala musipunje katika vipimo vya uzito. Anayazungumza haya Nabii Allahi Shuaib. Inni arakum, kwani mimi nawaona ndugu zangu, bikhairin, muko katika neema, muko katika neema kubwa. Hakuna sababu ya nyinyi kuwapunja watu haki zao. Arakum bikhairin, na waona muko katika neema. Anasema hivi Nabii Allahi Shuaib, wa inni akhafu alaikum, na kuambieni maneno haya kwa sababu nnachelea kwenu, kama mutakufa na dhulma hizi, mukiwapunja watu haki zao, mukiwadhulumu watu mali zao, kama mtakufa hivi, nnachelea kwenu adhaba yaumi muhitin, kuna adhabu ya siku ambayo ile adhabu yenyewe watu itawazunguka, hawana mahala pa kukimbilia. Kwa hivyo kukunasihini kwa haya ndugu zangu, nnachelea msije mkafa na ukafiri au mkafa na huo Uislamu, lakini mkawa munapunja na kudhulumu mali za watu. Eleweni, kuna siku ina adhabu, iyo adhabu yenyewe Inawazunguka wale wenye kuadhibiwa. Kwa maana hiyo mtu hawezi kuponyoka katika adhabu hiyo. Maneno mazuri kabisa ya Nabii Allahi Shuaib, maneno mazuri kabisa aliyoyazungumza Nabii Allahi Shuaibu kwa jamaa zake. Anasema mfasiri, hadhihi hiya alqissatu sadisatu, kilicho mbele yetu ni kisa cha sita, min alqisasi almadhkurati, katika visa vilivyotajwa, fi hadhihi sura, katika sura hii. Ay wa arsalna ila qabilati Madian. Madian ni nchi inayotokana na kabila la watu wake. Kwa hivyo tukampeleka katika kabila la Madiana akhahum Shuaiba, ndugu yao Shuaib. Wakad kana Shuaibu, alikuwa Nabii Allahi Shuaibu min nafsi alqabila, anatokana na kabila ya hawa watu wa Madian, anatokana na kabila yao. Walihadha qala, kwa sababu hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema akhahum, tulimpeleka ndugu yao. Qala, akasema Shuaib, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, mpwekesheni Allah katika ibada. Ma lakum min ilahin ghairuhu, hamnaye Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye tu. Ay ubudu llaha wahdahu, muabuduni Allah peke yake. Falaisa lakum rabbun siwahu, hamna Mungu mwingine asiyokuwa yeye Allah. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wala tankusul mikiala, katika maisha yenu yote hakikisheni mwenye haki yake anaipata haki yake. Katika miamala yenu, mauziano yenu, kama mmeamua kupima kwa pishi, Mwenyezi Mungu anawatakeni ile pishi muliokubaliana katika upimaji wake isibondwe kule chini ikawa lile kopo limekuwa dogo. Mungu anataka mukamilishe vipimo vya ujazo, lakini walmizan, anapenda Mwenyezi Mungu na kukuamrisheni mukamilishe vipimo vya uzito. Wailul lilmutaffifina, Allah anasema ole wao, adhabu kali itawathibitikia wale wenye kupunja. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna, watu ambao wao wanapokwenda kununua kwa watu wanataka kukamilishiwa kile wanachokinunua, bali hata na nyongeza. Kama kopo liko mfuto, fanya shungi, yastaufuna. Lakini wa idha kaluhum, wao wanapowauzia watu wengine kwa hivyo vipimo vya ujazo, au wazanuhum, au wanapowapimia kwa vipimo vya uzito, wanapunja, wanawadhulumu wanaowauzia wao. Allah anauliza, ala yadhunnu, kwani hawana imani, hawaamini annahum mabuuthuna, kwamba wao watafufuliwa liyaumin adhim, na kufufuliwa kwenyewe ni katika siku kubwa, siku nzito kabisa. Liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku hiyo watu wote watasimama mbele za Allah akiwa ni Bwana wa viumbe wote. Kila aliyedhulumiwa haki yake duniani Ataipata haki yake siku hiyo, na aliyedhulumu yoyote duniani lazima atairejesha haki ya watu siku hiyo. Mwenyezi Mungu siku hiyo atasimama kuwarejeshea haki zao wale waliodhulumiwa katika dunia. Pengine hawakuwa na nguvu, pengine hawakuwa na watu, pengine walikuwa wanyonge, pengine waliowanyang'anya walikuwa na mamlaka. Siku hiyo mwenye mamlaka ni Allah. Liyaumin adhim, hii ni siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, watu wote watasimama mbele za Allah ambaye yeye ni Bwana wa viumbe wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha hilo. Kama unafikiri dhulma zako, kama unafikiri umwamba wako, kama unafikiri maguvu yako, kama unafikiri madaraka yako, kwamba hapa duniani uyatumie unavyotaka wewe, sivyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipo siku wote uliowanyanyasa kupitia madaraka yako, uliowanyanyasa kupitia cheo chako, ulichowanyanyasa kupitia mali yako, elewa siku ya Kiyama watu wote watakuja kupata haki zao. Ndiyo Mtume anasema atadiruna manil muflis, nyie munamjua muflisi ni nani? Maswahaba wakasema almuflisu fina, muflisi katika jamii yetu na tunavyoamini, man la dirhama lahu wala dinar, ni yule mlala hoi, hajui kesho atakula nini, hana dirhamu wala hana dinar. Mtume akawambia muflisi huyo siye ninayekusudia mimi, muflisi ninayemkusudia mimi hapa duniani kaswali sana, hapa duniani kafunga sana, hapa duniani kenda hija sana, hizo umra hazina mwenyewe, kafanya mambo mazuri mazuri, lakini tatizo lake wakadishatama hadha, huyu alimtukana, wa akala mala hadha, alinyang'anya mali ya huyu, wasafaka dama hadha, alimuua huyu. Hawa wote hawa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuzirejesha haki zao. Kwa hivyo alifunga, alihiji, alifanya umra na amali nyingine. Wanaodai wote haki zao wataitwa mbele zake, awalipe wote dhulma alizowafanyia. Kama thawabu zake zimekwisha, patachukuliwa madhambi ya aliyowadhulumu, sasa atupiwe yeye na hatimaye apelekwe katika moto wa Jahannam. Ogopa sana kumdhulumu mtu. Shilingi 100 leo unaweza ukasema mtu hapati chochote, lakini siku ya Kiyama shilingi 100 inampeleka mtu motoni na shilingi 100 inampeleka mtu peponi. Kama unavyosikia idadi ya kura katika dunia, watu wanaweza wakapata huyu 49, huyu kapata 51, ukaambiwa mwenye 51 kashinda kwa sababu ya kura moja. Kumbe kura moja ina thamani kubwa. Basi na shilingi moja akhera tunakokwenda ina thamani kubwa. Jitahidi sana katika maisha yako, usidhulumu haki ya mtu. Tunafahamiana. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala, alisema ya qaumi ubudullaha, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna mola apasaye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye Allah. Wala tanqusul mikyala, lakini katika miamala yenu, mauziano yenu, musipunje katika vipimo vya ujazo, walmizan, wala musipunje katika vipimo vya uzito. Ay la tankusu nnasa huquqahum, musiwapunje watu haki zao. Haki za watu ziogope sana, musiwapunje watu haki zao. Fil mikyali, kupitia katika vipimo vya ujazo, walmizani, na kupitia vipimo vya uzito. Waqad ishtaharu, na hawa watu wa Madiana hawa walikuwa maarufu sana, bitatfifi lkaili, walikuwa na sifa hiyo ya kuwapunja watu katika vipimo vya ujazo, walwazni, na walikuwa na sifa ya upunjaji katika mizani. Kwa hivyo hata kama unaswali, hata kama unafunga, maadamu maisha yako yamechukua haki ya mtu, swala zako hizo kwa sehemu kubwa unamswalia uliyemdhulumu haki yake. Usije ukadanganyika wala usije ukadanganywa, labda kuna watu wako nyuma yako. Kama unamdhulumu mtu, siku ya Kiyama hao walio nyuma yako watakukimbia baina samai wal ardhi, wakuachie majawabu yako mbele ya Mola wako kwa wale uliowadhulumu na kuwanyanyasa. Tunakwenda pamoja. Tayib, inni arakum, mimi nawaona ndugu zangu. Inni arakum, mimi nawaona ndugu zangu, bikhairin, nyinyi muna neema, muko katika kheri, hakuna sababu ya kudhulumu haki za watu. Ai inni arakum fi saatin, mimi nawaona muko katika neema, tughunikum, neema mlizo nazo zinawatosheleza, an naqsil kaili, hakuna sababu ya kupunguza katika ujazo, walmizani, wala hakuna sababu ya kupunguza katika uzito. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema, ai fi sa'atin min arrizqi, mko katika ukunjufu wa riziki, wa kathuratin minan ni'ami, na mko katika neema kubwa. Angalau ingelikuwa labda muna shida fulani, lakini kwa bahati mbaya kama ilivyo leo, wanaoiba sana wale wenye neema sana, wanaoiba sana wale wenye pesa sana ndio wanaoiba sana. Hili la kushangaza, ilikuwa kuiba waibe angalau wale walala hoi, lakini dunia imekuwa ya ajabu sana. Wale wanaopata nyingi ndio wanaoiba nyingi. Wakati mwingine mtu anaiba pesa hata kumpeleka mahakamani inakuwa hasara, badala yake anaambiwa tu tulipe pesa zetu. Lakini wewe iba kuku mwenye njaa, utakiona cha moto. Una miaka yako miwili ya kuiba wewe, alafu kuna miaka miwili mingine wenzio walioko nje washike adabu zao wasiibe kuku. Unapewa wewe onyo kabisa, liwe fundisho kwa wengine. Lakini wanaoiba nyingi, umefahamu? Ukitembea duniani kote, 95% kesi za wizi zinawakabili wanaoiba kuku, ndizi, nanasi, embe sakua na kadhalika. Lakini wanaoiba mabilioni ya pesa huzikuti kesi zao duniani ukitembea. Na kama unabisha, fanya research, ushafahamu eh? Lakini wezi wa nazi, walioiba ng'ombe, walioiba mbuzi, hizo duniani kote ukenda utawakuta hao. Lakini mtu kaiba bilioni 20, kaiba bilioni 100, huyu hana tatizo sana. Sehemu kubwa anaweza akaambiwa umezidi shekhe, basi angalau rejesha rejesha. Umefahamu? Sasa ndiyo anasema Nabii Allahi Shuaib, inni arakum bikhairin, Nawaambia msidhulumu, msipunje, kwa sababu mimi nawakuta nyinyi muko katika neema. Jambo la pili, wa inni akhafu alaikum, mimi ninachelea juu lenu adhaba yaumi muhitin, adhabu ya siku ambayo iyo adhabu yenyewe itawazunguka wale wenye kuadhibiwa, hawawezi kuikimbia adhabu hiyo. Adhaba yaumi muhit. Tumefahamiana. Shuaib tumesema ni ndugu kwa watu wa Madian, anafanya kazi ya da'wa kwa kuifikisha kwanza kwa ndugu zake. Nabii Muhammad na yeye aliambiwa waandhir ashiratakal aqrabina, anza kazi nyumbani, ndugu zako kwanza, ndipo alipowakusanya jamaa zake. Kwa hivyo mimi na wewe kadhalika, dini ianze kusimama majumbani mwetu. Vipi tunawalea watoto wetu? Vipi tunawasimamia ahali zetu? Lazima ijulikane mke katoka kenda wapi, na ijulikane mke katoka kavaa nini, na ijulikane alikokwenda mke kakusudia nini. Ifahamike mtoto anapotoka anatoka wakati gani, na anatoka na nani, na anatoka kwa madhumuni gani. Hii ni dhamana yako wewe mzazi. Ukijua hiyo ni dhamana yako, usijue hiyo ni dhamana yako. Umetekeleza hiyo ni dhamana yako, hukutekeleza wewe ndio utakaye kwenda kuulizwa kwa Mola wako. Qu anfusakum wa ahalikum nara. Tangazo hilo la Allah, anasema Mola wetu, ziokoeni nafsi zenu pamoja na ahali zenu. Ahali ni wake na watoto. Wakuduha nnasu walhijara, muwaokoe watoto na ahli zenu na moto. Moto wenyewe sio wa kawaida, kuni zake ni moto, mawe na watu. Uiddati lilkafirina, kimsingi moto uliandaliwa makafiri, lakini atakayetaka katika Waislamu atapelekwa. Tumefahamiana eh? Tayib, anaendelea kusema wa inni akhafu alaikum, mimi ninachelea kwenu ndugu zangu, adhaba yaumi muhitin, ay inni akhafu alaikum in lam tu'minu, kama hamkuamini, adhaba yaumi muhlikin, adhabu ya siku yenye kuangamiza. La yaflitu minhu ahadun, hawezi kuponyoka kutokana na adhabu hiyo yoyote. Walmuradu bihi, na makusudio ya hii adhabu, adhabu yaumil qiyama, adhabu ya siku ya Kiyama. Hakuna atakayeporonyoka hapa duniani. Kama mtu wa mnene amefanya kosa, analazimika kwenda jela, inawezekana yule mnene akawaruhusu wote waliojela, akasema tunataka kuanza maisha mapya, kwa hivyo tumefurahi kwa sababu ya neema, nchi inakwenda vizuri, wote tunawatoa gerezani na wao washerehekee masuala ya uhuru na siku ya umoja wa mshikamano. Kumbe kwa sababu yuko mtoto wa mjombake. Hapa duniani hilo inawezekana, eh? Wala usibishe kabisa. Lakini akhera, yauma la yanfau malun wala banun, mali zako hazikusaidii, watoto wako hawakusaidii, kama una mjomba hakubebi. Yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Utasalimika ukienda kwa Allah, umetekeleza amri zake na umeyaepuka makatazo yake. Ni hicho peke yake ndicho kitakachokubeba. Lakini hapa duniani unaweza ukabebwa na huo mfano. Katika baadhi ya nchi huko umetokea. Kama wewe una wasiwasi huo ushatokea katika baadhi ya nchi huko, nchi za Waafrika huko ushatokea mtu kalikoroga Watu wakaona du, huyu akiingia humu itakuwaje? Ushafahamu eh? Jela nzima ikafunguliwa, mpaka kuku wa jela walikuwa huru siku hiyo, umefahamu? Ehe, lakini kwa Mungu hakuna kubebana na hiyo hali. Tunafahamiana. Naogopea kwenu adhaba yaumi muhit, adhabu ya siku nzito, adhabu ambayo itawazunguka watu. Wa ya qaumi, narudi tena ndugu zangu, auful mikyala, tekelezeni vipimo vya ujazo, walmizan, tekelezeni vipimo vya mizani, uzito, bilqisti, fanyeni hivyo kwa uadilifu. Ukimpimia mtu mpimie kwa uadilifu, ukimuuzia mtu muuzie kitu kwa uadilifu. Wa auful kaila wal mizan, tekelezeni vipimo vya ujazo na mutekeleze vipimo vya uzito bilqisti, ay atimul kaila wal wazna linnasi biladili, fanyeni hivyo kwa haki, fanyeni hivyo kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, watu musiwadhulumu haki zao. Hapa neno hili sasa sio tu katika kupima, Sio tu katika kupima, hapa limekuja neno la umum, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, watu musiwadhulumu haki zao. Ukijua hii siyo haki yangu, hata kama kuna mkubwa anakwambia chukua, ikatae, sema hii siyo haki yangu, naogopa kwa Mwenyezi Mungu nitakwenda kusema nini? Ushafahamu eh? Inaweza ukajua kwamba hii si haki yangu mimi, lakini watu wenye nguvu wakasema wewe chukua, hakuna mtu atakayekusumbua. Wewe ndio nyanyua midomo, sema mimi siko tayari kuchukua haki isiyokuwa yangu. Na kama ukiipokea haki hiyo ambayo siyo yako, elewa unakwenda katika moto wa Jahannam, hutorudi. Tumefahamiana? Qur'ani inatusimulia hivyo na inatueleza hivyo. Wala tabkhasu nnasa, musiwadhulumu watu, ashiyaahum, haki zao, ay la tankusuhum min huquqihim shay'a, haki zao musiwapunguzie chochote. Wala ta'athau fil ardi, musikae katika nchi mufsidina, kwa kufanya fisadi. Kuchukua haki za watu ni fisadi, unafanya fujo. Ni haramu kuchukua haki ya mtu yoyote ile, haki ya aina yoyote kuichukua kwa sababu wewe una nguvu, hiyo ni fisadi. Na Mungu anasema kaeni katika ardhi, lakini sio kwa fisadi. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, ay wala tasau, musiende huku na kule, bil fasadi, kwa kufanya fisadi, fil ardhi, katika ardhi. Wal athyu au wal athyu ashaddu lfasadi, ili neno wala taathau ni fisadi iliyopindukia kiwango. Mungu hataki kuona watu wanaishi katika dunia kwa njia ya dhulma, bali Mungu anataka kumuona kila mwenye haki anapata haki yake, awe mnyonge kwa kiasi gani, lakini haki yake aipate. Na mtu awe na maguvu ya ziada, lakini asichukue haki isiyokuwa yake. Tumefahamiana? Wala ta'athau fil ardi mufsidin, musikae katika ardhi mkenda huku na kule mkawa mnafanya fisadi. Moja ya fisadi ni kuchukua haki isiyokuwa yako. Tunafahamiana eh? Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wala tufsidu fil ardi, ni haramu Musifanye fujo, musifanye fisadi katika nchi, musifanye fisadi katika ardhi. Baada islahiha, baada Mwenyezi Mungu kuweka miundombinu katika dunia ya kuitengeneza dunia, kwamba Mwenyezi Mungu hakusema mtu apate haki yule mwenye nguvu, hapana. Mungu ameshaitengeneza dunia kwamba kila mwenye haki yake apate haki yake, lakini nyinyi msije mkafanya fisadi baada islahiha. Hii dunia Mwenyezi Mungu alishaitengeneza, watu waishi kwa amani, amani ya kweli, watu waishi kwa salama, salama ya kweli na haki ya kweli. Na amani ya kweli ni ile amani ambayo mwenye haki yake hata kama atakuwa mdogo kama dudu chungu, haki yake aipate, hata kama huko liko jitu lenye nguvu kama lile ndovu, basi bado huyu dudu chungu aipate haki yake. Na mfano mzuri Mwenyezi Mungu anatusomesha katika Suratun Namli. Ni mfano mzuri kabisa, watu wote wanastahiki wajifunze maelekezo yaliyokuja katika Suratun Namli. Mwenyezi Mungu anamsema dudu chungu, dudu chungu waliokuwa wanaishi katika taifa lao, wana maisha yao, wana viongozi wao. Suleimani alayhi salam, na yeye ni mfalme mwenye utawala mkubwa, ana nguvu kubwa. Wakati anakuja huko, kiongozi kama kiongozi dudu chungu amepata taarifa kutoka kwa watu wake wa usalama. Mwisho anawaambia anaowaongoza, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, la yakhtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, ili Suleimani na jeshi lake wasije wakawabanjabanja, wa hum la yashurun, hawawakanyagi kwa sababu Suleimani mbabe, atawakanyaga kwa sababu Suleimani hajui kama hapa liko dola jengine. Angalia mdudu chungu anavomsifu Suleimani, eh? Suleimani na majeshi yake yote hayo hawezi kuwakanyaga dudu chungu kwa sababu ya ubabe, atawakanyaga kwa sababu hawaoni. Tumefahamiana. Na Suleimani maneno yale yakamfika, akalisimamisha jeshi lake mpaka dudu chungu wakaingia katika majumba yao. Shafahamu eh? Angalia viongozi wawili hao walivyokuwa wanazingatia majukumu yao. Eti dudu chungu utaona anawazidi viongozi binadamu waliosoma na akili zao, wanazidiwa na dudu chungu. Umefahamu? Dudu chungu ana huruma na dudu chungu wenzake, anawaambia udkhulu masakinakum la yakhtimanna Sulaimanu wa junuduhu. Lakini hapa duniani unaweza ukamuona huyo anayewaongoza wenzake ndio akawa anawakanyaga hao wenzake. Umefahamu sijui? Sasa wewe kama Mungu atakupa neema ukakaa pale, sie tulio chini usitufutie viatu. Umefahamu eh? Ni Mungu tu ukakunyanyua kukuweka pale, lakini kakuweka pale ili ututumikie sisi. Sisi sio tena tukikutaka wewe mpaka tulipe kodi ndio tukufike, si unaelewa? Tai. Kwa hivyo anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye fisadi baada ya kuwa ardhi imeshatengenezwa eh? Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. In kuntum mu'minina, kama nyinyi ni waumini, basi kuishi katika utaratibu alioupanga Allah, hiyo ndiyo kheri kwenu. Katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala, katika surati Namli anasema hivi kuhusiana na kisa cha Nabii Allahi Saleh wa qaumihi, Alikuwa anawaambia watu wake, yani Mwenyezi Mungu anazungumza watu wa Nabii Allahi Saleh, anazungumza wakana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi, kulikuwa kuna kundi la watu 9, ilo kundi kazi yao kufanya fisadi katika nchi, wala yuslihuna, wala lilikuwa halifanyi mambo mazuri na kutengeneza. Mungu hayataki makundi kama hayo. Kama wakati wa Saleh walikuwa 9, leo wanaweza wakawa 900, lakini Mwenyezi Mungu hilo kundi halitaki, halitaki kwa sababu linafanya fujo. Tayib, Mola wetu mtukufu Subhana anasema baqiyatullahi, thawabu na neema na malipo ya Mwenyezi Mungu, khairun lakum, kwenu nyinyi ni kheri, ni bora. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, ay ma abqahu Allahu lakum, kile alichowabakishia Mwenyezi Mungu kwenu, minal halali, katika vitu vya halali, hata kama ni vichache, khairun, ni bora kuwa na kichache, mimma tajmauna minal haram, kuliko kile mnachokikusanya kingi, lakini munakikusanya katika njia iliyo ya haramu. Kile kidogo, anasema Mwenyezi Mungu, ni bora kuliko kingi cha haramu ambacho munakikusanya kwa njia ya haramu. Baqiyatullahi, yale mabaki ambayo Allah anakubakishia, khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini. Ai ma abqahu Allahu lakum, kile alichowabakishia Mwenyezi Mungu, minal halali khairun, ni bora, mimma tajmaunahu, kuliko kile mnachokikusanya, minal harami, in kuntum musaddiqina biwa'di llahi wa wa'idihi, ikiwa masadikisha ahadi za Mwenyezi Mungu na makamio yake Mwenyezi Mungu. Imam Mujahidi anasema ta'atullahi khairun lakum. Neno baqiyatullah yeye analitafsiri ta'atullahi, kushikamana na taa za Allah, khairun lakum, ni bora kwenu kuliko kushughulikia ukusanyaji wa mali. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ieleweke kile kidogo unachokipata au kushikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu ni kheri kuliko kukusanya mamali tele, lakini msingi wake uliyapata kwa njia za haramu. Umefahamu? Yawezekana umeingia kazini, umemkuta mtu yuko katika cheo fulani, lakini pale mahala unapaona pana mfereji wa pesa, ushafahamu eh? Ili upafike wewe pale ukamuendea kwa mababu na kwa mabibi, sawa? Yule bwana baada ya wiki mbili akapata degedege kwi kazini haji. Kwa kuwa wewe ulikuwa ndio chini yake, utapewa ukaimu pale, ukaimu utakuwa unapata pesa, lakini hizi pesa ni haramu kwa sababu zimetokana na misingi ya haramu, sawa? Kuna watu wanapata nafasi fulani, lakini ile nafasi ni ya wizi. Basi waelewe kwamba kile kinachopatikana chote ni cha haramu. Kama unavyosikia duniani, watu wanaweza wakaiba pesa alafu wanataka kuzitakatisha. Kisheria haikubaliki kutakatisha pesa eh? Basi huwezi kwenda katika cheo fulani cha haramu na cha halali haviwi sawa. Walau aajabaka kathratul khabithi, hata kama kuna sehemu kile cha haramu kinapatikana kwa wingi mno, lakini elewa cha halali na cha haramu haviwezi kuwa sawa. Walau aajabaka kathratul khabithi fattaqullaha, kwa hivyo vya haramu Muogopeni Allah ya ulil albabi, enyi wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Cha haramu ndugu yangu ni cha haramu tu hicho, hata kama utakuwa na kiwango gani, nenda ukajengee majumba, hayo majumba ya haramu tu, alafu kodisha watu, hizo pesa ni za haramu tu. Nenda kalimie mashamba, hayo mashamba ya haramu tu, na hicho kitakachozaliwa bado ni haramu tu. Kamsomeshee mtoto wako hicho ulichoiba serikalini, hiyo ilmu ya mtoto wako ni ya haramu tu, na atakachokuja kukipata nacho kitatokana na haramu tu. Haramu itaendelea kuwa haramu. Basi tumefahamiana, ibeni tu, tutaonana huko huko. Vijana wanasema chini ya mkunazi, umefahamu? Hakuna anayependa ale boflo lilokuwa halina siagi na jamu, si ndio? Hakuna anayependa hivyo, lakini wewe kama umepata zinakupitia, chota, iba, lakini tutakwenda kukutana huko, alafu tutaonana. Sie tuliokuwa tunalalia boflo halina hata dagaa la kosha, na wewe uliokuwa unakula ukichagua nyama, leo tule ya ngamia, leo tule ya pweza, leo tule ya ng'ombe, tutakwenda kuonana chini ya mkunazi. Nani atakayepeta kuingia peponi? We iba leo, iba, weka mitego yako mote uibe tu, umefahamu eh? Iba. Lakini Mwenyezi Mungu anakwambia tu, la yastawi lkhabithu wattayibu walau aajabaka kathratul khabith, hata kama yule haram itakuwa nyingi ikakupendeza, lakini elewa haiwi sawa haram na halali. Fattaqullaha, la msingi muogopeni Allah, ya ulil albabi, enyi wenye akili, wenye akili muogopeni Allah. Na Mungu anazungumza na watu wenye akili eh? Watu wenye akili ndio wanaojua maana ya dhulma ni nini, sawa. Lakini watu wasiokuwa na akili hata ukiwazungumza hawakuelewi. Na hapa duniani walio na akili na wasio na akili, walio na akili ni wachache mno. Shafahamu? Walio na akili ni wachache mno, wengi wao hawana akili. Mpaka leo hawajaijua dunia hii wameletwa kufanya nini, bado hawajajua. Yaani sisi tulio wengi tunaishi kama yale makundi ya wanyama mbugani. Madudu gani yale yanatembea hata 20,000 yanafika kwa pamoja? Yanaitwa madudu gani yale? Ha? Sijui yanaitwa nyumbu. Simba anamkimbiza mmoja wao, akimkamata pap, ushafahamu eh? Wale wengine wanakaa hapo wanakula manyasi, na simba hana habari nao tena, wale analiwa mwenzao hapa, wala wao hawana habari. Umefahamu? Ndio tulivyo sisi hivyo. Yaani sisi ananyofolewa mmoja wetu maiti gwinju, amekufa. Ushafahamu eh? Sie tunaendelea kama wale manyumbu tu, tunakula majani, wala hatujifunzi chochote. Umefahamu? Itabaki kaburi kupambwa, litiwe mnainai, liwekewe mlinzi, iwe ni nani aje kufukua mifupa? Ushafahamu? Tayib, baqiyatullahi khairun lakum, jamani, kheri za Mwenyezi Mungu au taa za Mwenyezi Mungu ni kheri kwenu, in kuntum mu'minin. Wama ana alaikum bihafidhin, na muelewe kwamba mimi siku ya Kiyama sitakuwa mtetezi kwenu kama mutaondoka na hali hii. Ay walastu biraqibin, sikuwa mimi mwenye kuwafatilia. Ahfadhu alaikum a'malakum, ndiyo kwamba nizihifadhi amali zenu. Wa ujazikum biha, alafu niwalipe mimi. Wa innama ana nasihun muballighun, mie kazi yangu kutoa nasaha na kufikisha ujumbe. Sawa eh? Tayib. Qalu, wakasema ya Shuaibu, ewe Shuaibu, aswalatuka. Tafsiri moja hiyo swala yako, kwa sababu Shuaibu alikuwa anaswali sana. Tafsiri nyingine, aswalatuka, hiyo dini yako, taamuruka, ndiyo inakuamrisha wewe an Annatruka ma yaabudu abauna, inakuamrisha utueleze kwamba sisi tuache ibada walizoabudu wazazi wetu. Na neno yaabudu ni fi'lu mudhari, hata kama walikuwa wazazi wao wamepita huko nyuma, maana yake wanaihudhurisha ile hali hivi sasa. Wazazi wetu wanaabudu, siye tuache. Aswalatuka, hivi swala yako Shuaibu, taamuruka, ndiyo inakupa jeuri na kukuamrisha, annatruka ma yaabudu abauna, sisi tuache zile ibada walizokuwa wakiziabudu wazazi wetu, au nafala fi amwalina ma nashau, ndiyo, au annafala fi amwalina ma nashau, au swala yako ndiyo inakupa jeuri wewe utwambie sisi tusifanye katika mali zetu tunavyotaka wenyewe. Yani ile kuambiwa musiuze hivi musiuze hivi, kwa wao imekuwa kero. Wanamrudia Shuaibu kwamba dini yako imekwambia sisi tusiabudu ibada za wazazi wetu, lakini dini yako imekuja kutuambia kwamba sisi katika biashara zetu tupangie wewe. Ushafahamu eh? Biashara zetu utupangie wewe. Shuaibu hakuwa anawapangia biashara kama wanavyopangiwa wakulima leo duniani. Shuaibu hakuwa na lengo hilo. Shuaibu alikuwa anawaelekeza bei iliyo sahihi, bei isiyowaletea madhambi, bei itakayowapatia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hakuwa na jengine Shuaibu. Na wala katika Uislamu hakuna kuchukua kodi. Sawa, hakuna kuchukua kodi katika Uislamu. An naf'ala fi amwalina ma nashau, unataka tusifanye tunavyotaka katika mali zetu. Innaka, kweli hakika ya wewe, la antal halimu, kweli wewe ni mpole, arrashid, kweli wewe umeongoka. Yani maneno haya kejeli na istihizai. Shafahamu eh? Ama we mpole kweli, unatupangia mpaka katika biashara zetu. Anta alhalim, anta arrashid, ay innaka la anta alaqilu, wewe una akili. Almuttasifu bilhulmi, unasifikana na upole, warushdi, na uongofu. Qala Tabari, Imamu Tabari akiitafsiri aya hii anasema yastahziuna bihi, walikuwa wakimfanyia shere, fa innahum a'da'u llah, kwa sababu wao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Qalu lahu dhalika istihzaa, walisema maneno haya kumfanyia shere kejeli, mpole sana wewe, una huruma sana wewe, mtu wa dini sana we, lakini haya maneno hayakuwa katika uhalisia. Wakati mwingine usidhani mtu akikusifu anakusifu katika uhalisia hivyo, ukavimba jichwa nene, umefahamu eh? Sio kila anayenyanyua midomo kukusifu yuko katika haki bwana. Mwingine anakusifu kwa sababu ana njaa, asipokusifu inaweza ikawa tatizo, umefahamu? Lakini sifa hizo za kukusifu mbele ya watu haziwi sifa za kweli. Mtu akusifu akiwa peke yake, umefahamu eh? Lakini sifa mbele za watu, huyo anatengeneza ubwabwa tu, umefahamu eh? Huyo anatengeneza ubwabwa. Na kwa kuwa kuna watu Mungu anawajua wanapenda kusifiwa, basi wanasifiwa na wenyewe wanafurahi, unafahamu? Anasema hivyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kuna watu yuhibbuna an yuhmadu, wanapenda wasifiwe, tena wanasifiwa bima lam yafalu, wanasifiwa kwa mambo ambayo hawakufanya, lakini wenyewe wananenepa hivyo hivyo, ushafahamu? Usikubali kusifiwa kitu ambacho huna na hujafanya. Kwa nini ukubali sifa hiyo? Wewe uone huyo anasema uongo. Innaka la anta alhalimu rashid. Qala, akarudi tena Shuaibu kuzungumza na jamaa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, Araaitum, ebu nipeni habari, nielezeni, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa haya ninayoyasema nikawa na ushahidi nayo, nikawa na dalili nayo, bado mutaukataa utume wangu? Sawa eh? Ai in kuntu ala burhanin min rabbi wa huwa alhidayatu wannubuwa, nao ni uongofu na unabii. Warazakani minhu rizqan hasana, na ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenuruzuku mimi mali za halali. Faqad kana alayhi salam kathirul mali, alikuwa na mali nyingi. Kwa hivyo mnasemaje mtaukataa bado utume wangu? Wama uridu, na mimi nakuwekeni wazi kabisa, sikusudii an ukhalifakum, kwamba mimi niende kinyume, ila ma anhaakum anhu, mimi nifanye lile ninalowakataza nyinyi. Shafahamu eh? Kuna kawaida hiyo duniani. Kuna watu wanaweza wakapiga chapuo, rushwa haramu, rushwa ni adui wa haki, lakini anasema hapa mdomoni tu eh? Lakini yeye mwenyewe ndo kinara wa rushwa. Shafahamu? Wapo watu hao. Sasa Nabii Allahi Shuaibu anasema mimi sitaki kwenda kinyume na kile ambacho nyinyi na wakatazeni, siko hivyo. Maana yake wewe kama umesimama kukataza jambo ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, sitaki watoto wangu murudi hapa baada ya swala ya Isha ifike tena mtu saa 4 hajaingia ndani, sitaki hiyo tabia. Basi wewe baba uwe wa mwanzo baada salatu la ishai uko ndani. Shafahamu? Sitaki kumsikia mtoto anatukana katika watoto wangu, sitaki mdomo wake ni usikie unatukana. Wewe baba uwe wa mwanzo kutokutumia mdomo wako katika matusi. Sitaki mtoto wangu aseme uongo, hata kama kakosea, nikimuuliza anambie kweli, mimi niwe nina maamuzi ima ya kumwadhibu au kumsamehe, lakini asiseme uongo. Basi na wewe usiwaongopee watoto wako. Ushafahamu? Unaondoka hata kama mtoto wako mdogo anakuuliza baba, unakwenda wapi? Kama unakwenda kazini, umwambie kweli nakwenda kazini. Kama unakwenda mjini, useme kweli nakwenda mjini. Usimuongopee. Akikwambia baba niletee zawadi, nitakuletea, au mwanangu nakwenda huku nitakuletea zawadi. Usipomletea mtoto wako anasoma lile, na wewe utakapokuja kuota ndevu nyeupe ushakaa nyumbani, utamwambia mwanangu, mnataka sukari huku, baba nitakuletea, wiki ya kwanza, wiki ya pili, anakulipa yale. Ushafahamu? La tanha an fi'lin, usikataze jambo wewe mwenyewe hilo jambo ukawa unalifanya. Na hapa duniani kwa hivi sasa ndio maana tunafeli. Kuna watu wanakataza mambo lakini wao wenyewe wanafanya, wanadhani labda hawajulikani. Ushafahamu? Lakini Mtume Muhammad aliposema zinaa ni haramu, watu walikuja wakafunua kurasa zake, wakamuona katika zinaa hayuko. Aliposema uongo haramu, watu wakafunua kurasa zake, toka na miaka 2 mpaka amefika miaka 40 anapewa utume. Aliwahi kumuongopea nani? Wakagundua hakuna aliyewahi kumuongopea katika kila kipengele chake. Ndio maana Bwana Mtume akapata wafuasi mpaka wewe ukawemo. Ushafahamu eh? Lakini tabia za uongo utaongopa siku moja, siku ya pili watu wanakujua wewe muongo. Ushafahamu? Na watu wakisha kukujua wewe muongo, hata heshima yako utakuwa huna, hata kwa watoto wako utakuwa huna heshima. Ah, mzee muongo kamba tu huyo. Ushafahamu? Sasa mwanao akikwambia mzee kamba tu huyo, ndio unajionaje wewe mwenyewe? Unajionaje? Mzee kamba tu huyo. Anampiga makamba huyo Bimaza. Ushafahamu? Na Bimaza na watoto wake, umefahamu eh?
Baba yenu muongo. Wanachukua zaidi maneno kutoka kwa mama zao. Ukitaka uwe karibu sana na watoto wako, uwe mkweli sana. Kinyume na hivyo, ukimnyanyasa mama yao, kule kwetu nyumbani Rufiji wanasema hilo ushalikwa upo. Kwa hivyo hapo tunafeli sana bwana. Tukimchukua mwalimu Adamu, na wewe basi kaa hapo tusimamie la ilaha illallah, atakuja kutuambia maneno matamu yanajaa msikiti huu, lakini ukifunua kurasa zake mwalimu Adamu hana moja. Ushafahamu sasa faida yake nini? Tayib, anatusomesha Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Allah Shuaibu, Qala ya qaumi araaitum, nipeni habari, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi nimekuja na ushahidi unaotoka mbele za Mola wangu. Sawa? Alafu ala bayinatin min rabbi warazakani, alafu akaniruzuku minhu, kutokana na yeye Allah rizqan hasana, akaniruzuku riziki nyingi. Mtaniamini hamniamini? Wama adiri, na mimi siju, ndio Wama uridu, mimi sitaki an ukhalifakum, kwamba ni wakatazeni jambo musiwapunje watu, ila ma anhaakum anhu, alafu mie nifanye hilo nalo wakataza nyinyi, siko katika maana hiyo. Sawa. In uridu, sina ninachokikusudia, illa alislaha, isipokuwa mimi ninakusudia kutengeneza. Alislaha, kutengeneza, Nakusudia kutengeneza, kila mtu apate haki yake, mastata'tu, kwa kiasi ambacho mimi nitaweza, wama tawfiqi, na hilo siwezi kufanikiwa, illa billahi, isipokuwa nipate taufiki kutoka kwa Allah. Alaihi tawakkaltu, na kwake yeye nimetegemea, wa ilaihi unibu, na kwake yeye ninarejea. Wa ya qaumi, enyi jamaa zangu, la yajrimannakum shiqaqi, lisiwapelekee nyinyi kule kunichukia mimi, kuto kunipenda mimi, kusiwapelekee nyinyi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhi, ikapelekea kuja kufikwa na yale yaliyowafika watu wa Nuhu, au qauma Hudi, au yaliyowafika watu wa Hudi, au qauma Saleh, au yaliyowafika watu wa Saleh. Mnaweza mkanichukia mkakosa kuniamini, yatakuja kuwafika hayo. Sawa, asichukiwe mtu kwa sababu anazungumza haki, na hili watu hawalipendi, kwamba mtu akiwa anasema haki, badala ya kusimama naye huyo, ndio watu wanamchukia huyo. Kwa nini anasema haki? Subhanallah, haki jamani ndio itakayotuvusha peke yake, kutufikisha salama kwa Allah subhana. Hakuna kingine kitakachokubeba kukupeleka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie kwa leo, ndiyo wama qaumu Lutin minkum bibaidin, watu wa Luti ambao wameangamizwa hapa siku za karibuni hawako mbali na nyinyi. Kwa nini waliangamizwa? Kwa sababu walikwenda kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi kama hamkurudi katika twaa ya Mungu mkatekeleza amri zake, adhabu zitawafika kama zilizowafika. Anaendelea kuambia jamaa zake, wastaghfiru rabbakum, njia ya kupata salama ni kumuomba msamaha Mola wenu. Staghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni kikweli kwa Mungu. Mungu anatufundisha hivyo. Sisi sote tuna makosa, tumefanya mengi tuliyoyafanya, kila mtu anayejua aliyoyafanya. Mwenyezi Mungu bado anakupa nafasi, kwa kuwa uko hai, rudi kwa Mola wako, mwambie Allah subhana, nimeteleza kama mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi ilinichezea. Allah subhanahu wa ta'ala, sheitani alinisumbua. Allah subhanahu wa ta'ala, ujana ulinisumbua. Wakati mwingine hata kazi Sehemu uliyofanya kazi ukiamrishwa hupasi kuulizwa, lazima utekeleze hiyo amri uliyopewa, na inawezekana hiyo amri siyo ya halali kwa upande wa Allah. Basi mwambie Mwenyezi Mungu, nimeshatoka kule, nisamehe, naomba unirehemu ya Rabbi, wale niliowakosea wewe ndio unaowajua, naomba kwa fadhila zako wape rehema zako wale mpaka iwe fidia ya yale niliyowadhulumu mimi wakati niko kazini. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Nenda kwa Allah ukazungumze naye, na ikiwezekana iwe leo. Sawa, ikiwezekana iwe leo. Mara nyingi tunayasema yale maneno ya Bwana Mtume aliyemwambia Sayyidina Muadh, Abu Dharr al-Ghifari, alimwambia jaddidi safina, jaddidi safina fa innal bahra amiqun, fanya ukarabati. Wenyewe wanasema ikarafati jahazi yako, kwa sababu bahari tunayokwenda ina kina kirefu, na bahari ikiwa na kina kirefu inalazimisha kuwa na mawimbi makubwa. Kijahazi kibovu kibovu kitazama. Na jahazi hapa maana yake nini? Imani. Iangalie imani yako kila ikifika jioni, kweli ningali na imani yangu? Ikifika asubuhi, kweli nimeamka na imani yangu? Ukirudi kazini, nimerudi na imani yangu? Bahati mbaya tulionayo sisi Waislamu, tukienda ofisini Uislamu umejitahidi utauacha pale mlangoni, Ukisha kuingia ofisini uingii na Uislamu wako. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaingia ofisini, wanakaa katika kiti mpaka kalamu anayoandikia anaandikia akiwa na imani yake. Umefahamu? Lakini sisi mtu anaona haya. Waliokuwa sio Waislamu tumewashuhudia wakubwa kabisa wanatembea na misalaba, wala hawakuona tabu, wataambiwa watu wa dini. Umefahamu? Lakini Waislamu anaona tabu hilo kiongozi wa nchi kuvaa kanzu akenda katika mkutano na kofia. Umefahamu? Kavaa kanzu na kofia, anaogopa ataambiwa mdini kweli yule. Umefahamu? Lakini wenzetu ana salaba lake anakwenda nalo, na hakuna anayenyanyua midomo kuambia mdini yule. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia Nabii Allahi Shuaib anasema wastaghfiru rabbakum, la msingi muombeni msamaha Mola wenu. Na Mtume mwenyewe anatuambia istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu. Fa inni astaghfirullah, mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 70 katika kila siku. Na wewe ikifika jioni, kaa umuombe msamaha Mwenyezi Mungu kabla hujalala. Umepita katika mengi, biashara zako, kazi yako, sehemu ulizopita, ebu kaa kabla hujalala kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Na kabla hujalala toa shahada upya. Yawezekana huko kuna mambo uliyafanya yalikutoa katika Uislamu. Kabla hujalala toa tena shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inawezekana ulalaji huu ndio ikawa roho haikurudi tena, kwa maana hiyo utakufa Muislamu. Shafahamu? Fanya hivyo. Tayib. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, ombeni msamaha kwa Mola wenu alafu rejeni kwake kwa kufanya ibada. Inna rabbi, hakika ya Mola wangu, rahimun, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni mrehemevu, wadudun, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni mpenzi. Kwa hivyo inshallah na sisi tunasimama katika aya hiyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu aturehemu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kheri, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari, tunamuomba Mwenyezi Mungu alete umoja wa Waislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu wanaotuongoza wasimame katika haki na uadilifu, awasimamie Mwenyezi Mungu watekeleze haki na uadilifu, Awasimamie Mwenyezi Mungu watekeleze haki na uadilifu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajaalie umoja katika kupigania kwao madaraka, wasilete tafaruku ikawa sisi hatuna amani ya kuishi. Siye tunataka kuendelea na maisha yetu. Awajaalie wote wasimame katika haki na uadilifu, na kila mmoja amhurumie na amuone, sijui asimkashifu mwenziwe. Wasimame katika nia moja ya kupigania maendeleo ya nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba wewe ndio mwenye mamlaka na mwenye uwezo. Anayetaka kuanzisha shari yote tunakukabidhi wewe ya Allah. Anayetaka kuleta dhulma yoyote tunakukabidhi wewe ya Allah. Anayetaka kuleta amani wewe Mwenyezi Mungu unamjua. Tujalie huyo ndio awe kiongozi wetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.